Wakazi wa Moba Poro, mji wa kibiashara na wa bandari, wanataka kuitisha maandamano dhidi ya viongozi wa serikali ya tarafa kutokana na kuongezeka kwa visa vya upungufu wa usalama vinavyoendelea kuorodheshwa hii leo, sio tu mjini Moba Poro bali pia na mji wa Kirungu na katika vijiji vingine vya tarafa ya Moba. Wamefahamisha wanakamati wa watu wa busara waliotumwa na wakazi katika mazungumzo na mkuu wa administrator wa tarafa Mumbere Kageni Didier, naye mkuu kanali wa polisi wa taifa Hassani Buyoka Bini Alias siku hii ya Jumapili Mei 26. Mbele ya viongozi hao wawili wa tarafa, ujumbe huo umeafikisha kwamba wakazi wanadai kuondoshwa haraka kwa kamanda wa mji wa polisi Kepta Nyembo na meja wa Demiape kutoka ndani mwa tarafa ya Moba. Kwa mujibu wa ujumbe huo, waondoe wanaohusika na visa vya upungufu wa usalama vikiwemo wizi, unyanyasaji na kufungwa kwa watu kinyume na sheria mjini Moba Poro.
Kitu tunaomba, tulikuja kumweleza administrateur kwa kuweza kupunguza ubaya kupatikana ndani ya territoire. Tungiliomba kwa administrateur komanda Nyembo atoke na bajaribu kuangalia kazi ya DEMIAP ndani ya territoire iliche, kwa sababu ya uharibifu kupatikana ndani ya territoire. Ni wao ndio wanashirikiana na wale watu.
Tumeridhika na maongezi yetu na viongozi wa tarafa kwa kuwa tumeafikiana kwamba hawa watu ambao tuliowafuata hapa, ambaye ni Kapiteni Nyembo.
Sasa umesema aondoke Kapiteni Nyembo, aondoke Demiape, waondoke. Kwa nini?
Tunasema waondoke kwa kuwa kazi zao hawazifahamu, wanafanya kazi kinyume na ile waliotumwa wafanye. Wao kazi yao inakuwa ni kunyanyasa raia. Kazi si zipo za yeye kufanya. Kazi kama leo inafikia auditorat kupanda juu na kupata watu wengi ni kwa kuwa Kapiteni Nyembo hana kazi. Ile ni kazi ya komanda wa ville. Hatuoni kazi anayoifanya yeye. Kazi yake yeye ni kuomba pesa nyingi kwa watu, kulomba mamande ya ma 500,000, 300,000, ajue kucollaborer na batu, aheshimu hata watu mjini, ni wazee, ni kila kitu yeye afanye. Nawaomba watulie kwa kuwa leo tumefikisha malalamiko yetu kwa baba wa tarafa na koloneli alikuwepo, wametusikia kwa faida, watafuatilia mpaka wafikishe mwisho wao. Kumbe kuandamana kwa leo tunakusitisha. Endapo watatusikia, tutaandamana kwa kuwa ni haki yetu sisi raia.
Administrator wa tarafa Mumbere Kageni Didier naye kanali wa polisi Hassani Buyoka Bini Alias walisema kupokea madai ya wakazi licha ya kulitaka kamati hilo la watu wa busara kuwatuliza wakazi, kwa wamesema viongozi wa serikali wanajihusisha na hali ya usalama. Aidha, wameitisha wakazi kuzidisha uhusiano na viongozi wa serikali, hasa zaidi kuwataja bila ya wasiwasi watu wasioeleweka huenda kuwa vyanzo vya kuzorotesha usalama ndani mwa tarafa ya Moba. Nikiripoti kwa niaba ya Star Station Media, Isidoro Kashulu kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.